Discussions zilikuwa zinaendelea muda na ni vitu vya kipuuzi sana hivi ambavyo inabidi niviwekee mkazo. Simba wamekuwa na tabia moja ya hovyo sana ya kutengeneza pressure kwa waamuzi kwenye kila mchezo ambao wanakwenda kucheza na Yanga. Na juzi ndugu yangu Ahmed Ally ametoa kauli moja ya hovyo sana kwenye mpira kusema kwamba mwamuzi akikataa goli letu ndio watajua sisi ujinga wetu ukoje, sijui vitu kama hivyo, sijui consequences zake zitakuwa kubwa sana. Ni kauli ambayo haina maana. Kwa hiyo kumekuwa na pressure kubwa sana ya waamuzi. Hawa watu wameilia waamuzi wa nje wakaja wao kutoka Misri na tukawafunga vile vile, si ndio bwana? Wametaka sio mwamuzi gani apumzike, kaja mwingine tumewafunga vile vile. Kwa hiyo issue sio waamuzi, issue ni uwezo wenu. Ndio maana hata hii nimesikia kwa Dar es Salaam mwamuzi anakuja kutoka Morocco. Mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Wallahi nimefurahi, yani moyo wangu umekuwa na amani kwa sababu tunataka mechi ichezwe tuwashone kama ile ya Misri. Yaani watoke wapigane wenyewe, wasitafute mtu wa kufanyaje, wa kumsingizia. Hii ni tabia ambayo hatutakiwi kuichekea. Waamuzi ndio wale, yani waamuzi katangazwa mechi. Bado umetangaza?
Wa huku.
Nani? Sijui, lakini palikuwa pana hizo. Msomali. Haya, eti Kisugu bado. Haya, Kisugu eti anaamka naye Kisugu na nyie mnampelekea mic, eti Kisugu anasema yule refa sio Msomali ni mshabiki wa Yanga tawi. Kweli kabisa, na nyie mnapost yani kama ni habari. Mtu wa hovyo tu kwanza nauli ya kuja kakosa. Nauli ya kuja huku nini ukakosa Kisugu kaniomba mimi asubuhi. Subiri.
Alafu Kisugu line yako ujue.
Ali.
Kisugu nauli ana. Ngoja yuko wapi hapa?
Line yake kabisa.
Ali una moyo yani.
Mtu wa hovyo yule Kisugu anakuja eti anasema kwamba Mikoi Kisugu yuko wapi hapa?
Kwa cheki line yake.
Asubuhi.
Kwenye search hapo.
Nikamwambia Ali Mikoi huyu hapa.
Umemtumia?
Tumia shilingi ngapi?
Hana nauli ya kuja.
Shilingi ngapi ile?
50,000.
Mtu yuko zake Tandale anaanza kuponda waamuzi. Tandale kakaa pale. Waamuzi wale bwana wa kule nauli na kamaliza kuongea, bwana Ali mfanyie mpango nifike Zanzibar. Nikamwambia haya umeponda waamuzi.
Ali.
Haya huku sasa unakujaje?
Na umempa?
Alimpa sasa mimi si mtu muungwana.
Anasemaga line yake.
Mimi mtu muungwana. Najua wengi wana njaa.
Lakini ndo umempasua hewani.
Wengi wana shida. Kuna shida? Kama ame mind asiniombe tena.
Au akurudishie.
Arudishie.
Arudishe.
Tabia hii sio nzuri nawaambia. Kuwataki waamuzi, yani mpaka mashabiki wa kawaida anaweza mwamuzi jina akamtaja na akamponda na watu mkachukua, sio sawa. Tuwapeni uhuru awe kamati ya muungano wachague mwamuzi yoyote. Na mimi wanapenda muungano pia, hata kama angetoka Oman wangemleta. Kama muda ungekuwepo, hata angetoka Oman kokote, yani basi nimetoka kuongea mcha kama hiyo kitu inawasumbua basi wajichague wao.
Ila wewe ulisema ujichague wenyewe Ahmed akae pale nani?
Ndio nimesema yani kama hiyo kitu cha waamuzi kinawasumbua, kamati ya muungano sio wako wapi katibu? Ningemuomba awape fursa wao kuchagua. Bwana Ahmed unaweza kukimbia dakika 90 tukupe filimbi. Mwambie. Bwana nani mzee Magoli unaweza kidogo kusha kibendera. Wape yani kwa nini tuwe tuna mjadala mikubwa ya waamuzi? Yaani tunaacha kujadili mchezo utamu wake na nini? Tunajadili vitu vya ovyo ovyo tu. Wachague wao basi. Yaani wangewapelekea makaratasi, pangeni nyinyi mnataka achezeshe. Yanga tuko tayari. Sisi yote tuwachezesha tu. Sisi tunaamini tuna timu. Wewe ile depo umeliona lile depo lile. Lile depo umeliona lishapoa iko vizuri.
Kelo pasi zake.
Ah.